Salamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Kwa mara nyingine na tunakaribisha tena katika mwendelezo wetu huu wa Familia na Mengi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sihaba, tumeona jukumu letu sisi kama wanafamilia kwa huyu mwenzetu ambaye kwamba tunampeleka airport, na ni lipi ambalo kwamba linastahiki kulifanya sisi kama wanafamilia. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini ni wajibu wetu vile vile sisi kama wanafamilia kuweza kujua huyu mwenzetu tayari ashasafiri, anafikia wapi? Maka, Madina, kwa sababu anakwenda alhaji. Madamu anakwenda alhaji, ima ataanza Maka, ima ataanza Madina, na popote atakapoanza inshallah khair, popote atakapoanza biidhnillahi itakuwa khair. Na wengi wanaanza katika mji mtukufu wa Madina, kwa hiyo na sisi tutaanza pale wanapoanzia wengi wao. Hujaji na yule aliyokwenda kufanya umra atawasili insha Allahu taala katika jiji la Madina biidhnillahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Madina mji mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madina ndio mji ambao kwamba ulimuokoa na ulimpenda na ulimchunuku na ulimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lau salaku ahlu Makka tariqahum wasalaku ahlu almadina tariqahum, lau kama itatokea siku magomvi yamekuwa makubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na masahaba, na mzozo na mgogoro umeingia katika jiji letu hili la Madina, kisha tukaamua sote kwa pamoja tupigane mapande, hatutaki tena mashirikiano baina ya watu wa Maka na watu wa Madina. Kisha watu wa Maka wakachukua jia lao wakaelekea, na watu wa Madina wakachukua jia lao wakaelekea. Niulizeni mimi mtume wenu nitaelekea upande gani? La salaktu tariqa ahlul Madina, ile njia waliopita watu wa Madina ndiyo nitakayoipita mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipenda sana Madina, na ndio maana katika hadithi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna Ibrahima harrama Makkata, Ibrahim aliupenda sana mji wa Makka, na yeye ndio alimuomba Allah mji wa Makka uwe mji mtukufu. Wa inni uharrimu almadina, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema na mimi naupenda sana mji wa Madina, na mimi nimeuombea dua mji wa Madina uwe ni mji wenye baraka. Na ndio maana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika dua zake alizokuwa akiziomba, Allahumma ij'al bil madinati min albarakati kama ja'alta li Makka dhifai ma ja'alta li Makka. Ya Rabbi, tunakuomba mji wa Madina ujaliwe ni mji wenye baraka kama mji wa Makka au zaidi ya mji wa Makka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupenda sana mji wa Makka, mji wa Madina, aliuchunuku sana mji wa Madina. Na ndio maana sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man istata'a an yamuta bil madinati falyaf'al fa inni shafi'un lahu au shahidan lahu yawm al-qiyama. Ikiwa mtu mauti atamkumba katika mji mtukufu wa Madina, basi ahakikishe kuwa mimi nitakuwa muombezi wake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza kuhusiana na habari za mji ule mtukufu wa Madina, anazungumza kuhusiana na neema ya mji ule mtukufu wa Madina. Anasema kuwa zitakuja zama, yati zamanun, zitakuja zama nas yadhhabuna ila al-Iraq wa ila Sham bi ahlihim wa dharawihim, watachukua jamaa zao, familia zao, watakuwa na hama katika mji wa Makka wa Madina, wanaelekea katika miji mbalimbali, kwa sababu miji hiyo tayari ishakuwa na fedha, ishakuwa na kheri, ishakuwa na mambo mbalimbali ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal madinatu khairun lahum, na Madina ndiyo bora zaidi. Ilikuwa katika mila na desturi na kitiba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anapoondoka nje ya mji mtukufu wa Madina kisha akapata nafasi ya kurudi tena Madina baada ya kutoka safari yake hiyo ya nje ya Madina, idha raa buyutat Madina, buyutatul bitati almadina, buyutat almadina, akiona tu zile nyumba, akianza kuziona tu nyumba zile za Madina, nassa nassa asra fi almashi, Mtume sallallahu alaihi wasallam huharakiza yule ngamia wake au kile kipando chake hukichapuza, haya haraka haraka tufike katika mji mtukufu wa Madina. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, mji mtukufu wa Madina Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliupenda sana, na kiwiliwili chake kitukufu ndipo ambacho kwamba kimezikwa pahala pale. Kwa hiyo mahujaji, jamaa zetu, wana familia wetu wanaanza katika jiji hilo kubwa, wanaanza katika hilo jiji la Madina, jiji ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam kajenga msikiti wake mwenyewe ambao anasema kuwa salatun fi masjidi hadha, swala moja itakosaliwa kwenye msikiti wangu huu, Ka alfi salatin fi ma siwahu illa almasjidi alharam, ni sawa na mtu aliyesali sala 1000 isipokuwa katika msikiti mtukufu wa Maka. Kwa maana adhuhuri yako na adhuhuri yangu tutakosali pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja tu ni sawa sawa na adhuhuri 1000 zitakazosaliwa katika misikiti mingine ya kawaida. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoingia katika mji ule mtukufu wa Madina, akaingia min jihati Quba, aliingia kutoka Makka katika upande ule wa Quba, na alipofika Quba pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijenga msikiti au aliasisi msikiti ambao Qur'an Karim Allah anatuhadithia, anatusimulia msikiti huo, anasema la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin, hakika ule msikiti ambao kwamba uliasisiwa kwa lengo na dhumuni na misingi ya uchamungu, min awwal yawmin, siku ya mwanzo kabisa uliowasili katika mji mtukufu wa Madina, ahaqu an taquma fihi, una haki na unastahiki zaidi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam msikiti huo kuusimamia. Fihi rijalun, ndani ya msikiti huo kuna kina baba na kina mama, yuhibbuna an yatataharu, wanapenda sana kujisafisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Mwenyezi Mungu ana mapenzi na shauku na hamu kubwa sana na watu hao ambao kwamba wanajitoharisha. Anasema Sayyidina Anas, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina, siku ambayo kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ndo siku yake ya mwanzo alipoingia katika mji mtukufu wa Madina, adaa minha kulli shay, jiji zima lilinawirika, jiji zima lilipata nuru, jiji zima ilikuwa kheri. Wa yauma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhlamu minha kulli shay, na siku aliokufa Madina yote ilisawijika, Madina yote ilikuwa kiza, Madina yote ilijinamia. Mji mtukufu wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema innal imana la ya'rizu ila almadinati kama ta'rizu alhayya ila juhriha, hakika Madina ndiyo jiji ambalo kwamba lina hifadhi na lina usalama wa imani yako. Mfano usalama anaopata mdudu mbaya anapoingia kwenye shimo lake, mfano mkubwa sana aliofananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mdudu mbaya anapotoka, Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin, mfano nyoka, nge, tandu, akitoka akionekana, ili apate usalama asije akauliwa, ili apate usalama awe sehemu ambayo kwamba anajiamini yule mdudu mbaya, ni kile kitendo cha kurudi kwenye shimo lake, na akiingia shimoni apenyeza huo mkono, sasa uone habari inokuja hapo. Ndo Madina. Madina ndo pahala penye usalama, Madina ndo pahala penye kheri ya imani yako, Madina ndo sehemu ambayo kwamba imani yako itazidi, unataka hutaki. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kaifanya kuwa Madina ni kama kipimo na chujio linalochuja watu wa kheri na watu wa shari, na akasema kuwa mtu wa shari Madina haikai. Almadinatu kalkir tanfi khabathaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Madina, Madina ni kama mtu anayefua vyuma. Madina ni kama yule mtu anayesafisha vyuma. Haimweki mtu muovu, haimweki mtu wa kheri, mtu wa shari. Daima dawama Madina inamweka mtu wa kheri, inamweka mtu anayependa mambo mazuri. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz aliishi Madina muda mrefu sana. Siku hiyo akapata uteuzi wa Amirul Mu'minin. Alipopata uteuzi wa kiongozi wa Kiislamu, anatakiwa yeye awe ndiye mkuu wa mji wa Iraq, akawa yeye ndo mfalme sasa wa mji wa Iraq. Akaanza kukushanya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz vitu vyake na vifaa vyake na mtumishi wake, wanaanza kufunga safari, wanaondoka sasa katika jiji la Madina, wanaliaga na kuliacha jiji la Madina. Umar bin Abdul Aziz alilia sana. Alipolia akamtizama mtumishi wake, kisha akamwambia, atarana nahnu mimman nafathu almadina, jamani jamani, ewe mtumishi wangu, sisi au mimi si miongoni mwa wale watu ambao kwamba nimefukuzwa katika mji wa Madina kwa sababu ya maasi. Tizama Madina, jiji la kheri, jiji la baraka, jiji ambalo kwamba sote tunatamani tuwepo. Wanafamilia wetu wanaasili katika jiji hilo la Madina, wanapata kheri katika jiji hilo tukufu la Madina, wanaona jabali la Uhud, wanakwenda kusali katika msikiti wa Quba, msikiti ambao kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam anasema man salla fihi rak'atain tatahara taban fi baitihi, man tatahara fi baitihi, ambaye kwamba atachukua udhu nyumbani kwake, thumma raha ila Quba, kisha akaifunga safari mguu mosi mguu pili mpaka Quba, wa salla fihi rak'atain, akafika pale akasali kwa uchache japo rakaa mbili, kana kaman adda umra, Hana tofauti na mtu aliyokwenda Maka akafanya ibada ya umra. Na ndio maana katika mji mtukufu wa Madina ipo nafasi ya kufanya umra, ipo nafasi ya kufanya umra, ipo nafasi ya kufanya umra. Ni kile kitendo cha kusali katika msikiti huo unaoitwa msikiti wa Quba. Na ndio maana hubu ahlul Madina min al-iman, kuwapenda watu wa Madina ni katika jumla ya imani sana, watukufu katika Uislamu. Kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaburi tukufu, kaburi adhimu, kaburi ambalo kwamba sote kwa pamoja tuna hamu tu tunalizuru, tunalitembelea, tunakwenda kuliona. Kaburi hili linapatikana katika mji mtukufu wa Madina, na ndio maana tunaingia pale katika msikiti mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tukifika tunakwenda kumpelekea salamu Bwana Mtume Muhammad. Sote kwa pamoja tumsalieni jamani, tusemeni Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, kuna makaburi ya masahaba zake. Sayyidina Umar yupo hapo, Sayyidina Abubakar yupo hapo, na masahaba wengi sana wamezikwa katika lile eneo ambalo kwamba linaloitwa eneo la Baqi. Lakini watukufu katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jiji lile la Madina alilipenda sana, jiji lile la Madina aliishi sana, na ndio maana tunatakiwa sisi kama wanafamilia tumnasihi mwanafamilia mwenzetu wakati yuko kule Maka anafanya ibada ya haji au anafanya ibada ya umra, kafika katika jiji la Madina, tumuhimize ahakikishe anaswali swala zake zote katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuhimize ahakikishe anakunywa kwa wingi sana maji ya Zamzam ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuhimize, sio kila wakati tunampigia simu, mara kaenda madukani, mara hivi, mara nitaka hiki, mara nitaka kile. Tunahimizana katika mambo ya dunia. Si haramu, yani si haramu ukamwambia niletee baibui, niletee shungi, niletee kanzu, niletee hiki, niletee kile. Je, tunahimizana katika mambo ya kheri? Ukampigia simu mama, ukampigia simu halo, ukampigia simu shangazi ambapo kwamba kaelekea Maka na unajua sasa hivi upo Madina, akamwambia mimi sasa hivi niko Madina, inshallah nakaa Madina siku 4, siku 5, siku 7, siku 10. Sasa inategemea watakavyokaa wenye wao inshallah biidhnillah. Unamuhimiza aende msikitini kuswali. Sisi ndio wanafamilia, kila wakati video call tunapigiana, hey, hi, how are you, jambo. Je, unamuhimiza aende zake kusali katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, unamuuliza ushakwenda kulizuru jabali na kutembelea jabali la Uhud ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabali la Uhud tunalipenda nalo linatupenda. Wa huwa jabalun min jibali aljanna, na ni jabali miongoni mwa majabali ya peponi. Yani lile jabali la Uhud ukiliona tu ndo peponi, yani jabali la peponi lile. Sasa si neema hiyo mama, ukifika huko nipigie simu na mimi niongee nilione japo kwenye picha hilo jabali la peponi alilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali imethibiti katika hadithi sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kuwa baina baiti wa mimbari raudha min riyadil janna, kutoka nyumbani kwangu mpaka msikitini kwangu hapa kati na kati, hichi ni kiwanja cha peponi. Maya neema hizi huzipati isipokuwa Madina. Mara unaambiwa kule jabali la Uhudi, unaambiwa kuwa ndo nini? Ni peponi hivyo, jabali la peponi. Mara hapo unaambiwa kuna kiwanja kinaitwa Raudha. Kile kiwanja kile kutoka nyumbani kwangu mpaka msikitini, Raudha min riyadil janna, pepo ni peponi bwana. Jambo hili ulipati pahala popote, kipande hiki cha ardhi hichi ni kipande cha peponi. Jambo hili unalipata Madina tu, huko ndo kulipata pahala pale. Mashallah, mashallah, mahujaji wanajitahidi kinyang'anyiro, maskini za Mungu wanafanya. Na siku hizi kama tunavyojua Saudi Arabia imebadilisha mfumo, lazima ufanye booking pale. Unafanya booking shekhe, unafanya booking pale, kuna kusali unafanya booking. Wewe utasha, kwa nini umefanya hivyo Saudi Arabia? Kwa nini serikali imefanya hivyo? Kwa sababu kama hujafanya booking pahala pale panakuwa na msuguano, msukumano na mazogo na maghasia. Kwa ndio maana wakeka ule utaratibu ili mtu akiweka booking akipata, akifika pale kwenye kiwanja cha peponi akaswali kwa raha zake. Watukufu katika Uislamu, mara nyingi mahujaji wetu wakimaliza safari hii ya Madina wanaelekea Makka. Tutakuja kuendelea insha Allah ni nini na nini na lipi na lipi wanalifanya mahujaji wetu wakiwa katika mji mtukufu wa Makka. Tumwombeni Allah tupe kheri na baraka, tuonane katika vipindi vinavyoendelea insha Allah.